We. Basi mpendwa, tusome katika kitabu cha Kutoka 4 na mstari wa 10.
Kutoka, kitabu cha Kutoka.
Yes.
Kutoka 4 na mstari wake wa 10, nitasoma ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Musa akamwambia Bwana,
Ndiyo.
"Ee Bwana,
Ndiyo.
mimi si msemaji
Ndiyo.
tokea zamani, Ndiyo.
Ndiyo.
wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako,
Ndiyo.
maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito." Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya hapa tutazungumuza neno ambayo nasema ya kwamba tujikubali jinsi tulivyo. Tujikubali jinsi tulivyo. Hapa Musa alikuwa anazungumza na Mungu. Musa alipokuwa anazungumza na Mungu akamwambia Mungu ya kwamba mimi sio mwongeaji na mimi ulimi wangu ni mzito sana. Kwa sababu Musa alijikubali hali ambayo iko nayo. Alijielewa kwamba yeye ni nani na anaelewa kwamba ulimi wake ni mzito kwa kuongea. Sasa baadhi ya watu ndani ya siku ya leo hawapendi kujikubali mapungufu ambayo wako nayo. Na hili inakuwa changamoto kubwa ndani ya makanisa, ndani ya mafamilia, kujikubali mapungufu ambayo uko nayo. Na maisha ukishajikubali hali ambayo uko nayo, Mungu anakuwa anawezesha yule mtu ambaye anajikubali hali yake halisi. Sasa wewe unapokataa hali yako ile ambayo Mungu amekupashia, wewe unaanza kufanya photocopy kwa hali ya kuigiza. Ndio maana maisha ya watu wengi yanakuwa feki. Maisha unatakiwa ujikubali jinsi ulivyo. Wewe kama sauti yako inakuwa na kigugumizi, usiongee maneno kwa haraka haraka, la watu ndio watakusikia. Hapana. Na kama unaongeaga haraka haraka, usiongee taratibu, labda watu ndio watakuelewa. Hapana. Na ukiwa kama unaongea sauti ambayo iko teketeke, ina maana Mungu ameelewa kwamba wewe sauti yako iko aina gani. Na jinsi iko sauti yako, Mungu haadili na sauti, mbali anadili na nafsi yako. Ndio maana alidili sana na Musa, kwa sababu Musa alijikubali hali yake mwenyewe ya kwamba mimi sio mwongeaji na ulimi wangu unakuwa na gandaganda kwa kutamka matamko. Kwa hiyo nalazimika ama na nichukue hatua ya kusema hatua ambayo niko nayo ni hatua ya kukubali hali ambayo niko nayo. Kwa hiyo tunalazimika kuelewa hali ambayo tuko nayo ili Mungu atusaidie katika hali ambayo tuko nayo. Hawezi kufanikiwa maisha kama mwenyewe ujikubali hali ambayo uko nayo, kwa sababu maisha inatoka katika mikononi ya wanadamu ambao tuko nao. Mungu analeta neema kwa watu na kupitia watu na unapatiwa neema. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema Mungu alishusha pesa kutoka mbinguni ikaingia ndani ya nyumba ya mtu, bali kupitia neema yake anaingilia kwa watu ili asaidie mtu mwingine ambaye hana. Kwa hiyo unapojikubali hali yako, na Mungu atakutumikisha kufuatana na hali yako. Tunapozungumza Paulo, ambapo tunasema kwamba Paulo ni mtu ambaye alijikubali hali yake alivyo. Paulo alikuwa jasusi wa serikali. Paulo alikuwa mtu mwenye iko serious katika kazi ya serikali. Paulo alikuwa muuaji. Alijikubali hali yake mwenyewe, akafanya injili ya Mungu kwa sababu alijikubali kwamba yeye alikuwa mtu fulani na leo yuko katika hali fulani. Na Paulo huyo alikuwa mfupi zaidi yangu mimi ambaye naongea hapa. Paulo alikuwa sio mrefu. Paulo alikuwa na kimo kama cha kwangu ama chini yangu. Ndio jinsi alikuwa Paulo. Lakini alijikubali hali yake ambayo iko nayo ili aendeleze kutangaza injili. Hata katika Petro kilipoambiwa kwamba ashushe nyavu, kabla hajaambiwa kushusha nyavu, wameshamaliza kuvua samaki. Yesu akamwambia Petro, utakuwa mvuvi wa watu. Ye mwenyewe Petro alijisemea mwenyewe, mimi ni mtenda dhambi, Itakuwaje mimi niwe mtu ambaye nitavuna watu kuja kwako? Itakuwaje? Kwa sababu alijikubali kwanza yeye mwenyewe kama ni nani. Kwa hiyo maisha unapojikubali yale ambayo uko nayo, Mungu atakushughulikia kufuatana hali yako jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen, amen.
Kwa hiyo Mungu atatenda mambo mazuri kufuatana na wewe ambaye unajikubali hali yako. Hatutafanana, kila mtu atakuwa atafanya kadiri Mungu anavyompashia zawadi yake mwenyewe. Kwa hiyo jishikilie kile ulicho nacho ili Mungu akufanyie kazi kwa kile ulicho nacho. Ndio maana tunatakiwa be careful sana watu ambao hawajaoa. Watu ambao hawajaoa, usirupuke kwa kuharaka haraka kesho ukaja kuingia kwenye mtego. Kwa hiyo unatakiwa jambo uwe mtu wa kutafakari kwa kuangalia mazingira ambayo iko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Amen, amen.
Kwa hiyo watumishi wengi wanashindwa kujikubali. Fulani kafanya miujiza na mimi nianze sasa maisha shortcut, nianze kutafuta mbinu ili na mimi nianze kufanya ile miujiza. Hapana, sio kila mtu ambaye ameitwa kufanya ile miujiza. Sio. Mathayo, hakuna sehemu moja ambayo ilisemekana Mathayo alifanya miujiza. Bali alitangaza Injili. Wakina Luka hakuna sehemu ambayo alifanya Luka alifanya miujiza. Wote walikuwa wanatangaza Injili. Ina maana kwa kutangaza Injili ya Yesu Kristo, kila mtu ana wito wake. Na kadiri ya Mungu ametoa wito, na wewe fatana na wito wako ambao amekupashia. Fanya vile vile, usifanye vya kuiga. Haya kuigaiga ndio anatuponza. Ndio maana baadhi wengi kwenye TikTok leo, kwenye mtandao wa TikTok leo umeharibika. Umeharibika kivipi? Kila mtu anajiita prophet. Kila mtu ni prophet. Kila mtu anataka tabiri. Kila mtu anajiweka hadi prophet. Kila mtu ni nabii. Kila mtu mimi naona. Na Mungu hajamwambia, anajiproud tu. Mungu ameniambia. Mungu hajasema lolote lile, kusema kwamba akili yako imehisi kitu fulani, wewe unaanza kuzungumza haraka haraka tu. Mungu amenikwambia. Alikwambia muda gani na sekunde gani, mlikuwa wapi, akakusemesha. Hivyo hivyo tu. Na baada ya pale akibahatisha mtu kidogo katika ile hali ile, basi anaanza kumwomba pesa. Nataka kumnunulia hata juice. Nimefanya kazi sana. Ya madhabahu ule ya madhabahu. Nimefanya hiki. Kwa hiyo tunajipotezea muda sana kwa kuiga vitu. Fanya kadiri Mungu amekupashia tu. Wewe fanya kazi ya Mungu kadiri Mungu alivyokupashia. Endelea hivyo hivyo. Tusifanye vitu kwa haraka haraka kwa sababu fulani amefanya mimi nifanye. Hapana. Mimi nakuwa najikubali jinsi nilivyo mimi. Mimi ambaye naongea hapa, ambaye naitwa mtumishi wa Mungu Full Network. Mimi nakuwa najikubali, ndio maana naitwa Full Network. Nakuwa najikubali hali yangu ambayo niko nayo, kwa sababu hii hali ambayo niko nayo kuna baadhi ya wengine wanaitamani wawe kama mimi. Sasa kwa nini nijidharau mimi? Hii hali ambayo niko nayo nikubali kwamba mimi ni mimi na mwingine mwingine. Kwa hiyo nitafanya kadiri Mungu anavyotaka yeye, sio anavyotaka wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tusome kitabu. Mungu anapenda mtu ambaye anachukua hatua. Mungu anapendaga mtu ambaye anachukua hatua. Mungu anapendaga mtu ambaye anachukua hatua, mwamuzi. Yaani kuangalia, hii hali siwezi kukaa katika hali. Nimekaa muda mrefu niko single mpaka miaka mingapi na maisha yako sehemu, kwa sababu maisha hayana kituo. Nimekaa hali hii na huyu mwanamke kila siku malumbano malumbano. Kwa nini tusiweke solution tukaa kwa amani? Kila siku mimi ni wakulialia, kwa nini? Kwa nini maisha yangu haya change? Chukua hatua. Hakuna aliyekamilika chini ya jua. Kuomba ushauri sio dhambi.
Amen, amen.
Kuomba ushauri sio dhambi. Kusikiliza watu wengine sio dhambi. Ila utamsikiliza mtu aina gani? Kwa sababu ya rohoni ni ya rohoni na ya mwili ni ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome kitabu cha Ayubu 31 na mstari wa 4, na mwingine atatuandalia Mhubiri 3 na 11.
Kitabu ni cha Ayubu 31.
Ya.
31 mstari wake wa 4, nitasoma ni kwa uwezo wa jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Je, yeye azioni njia zangu?
Ndio.
Na kuzihesabu hatua zangu zote?
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe anatuona njia zetu na anatuelewa hatua ambazo tunazopitia. Sasa kwa nini nimsaliti? Kwa nini nisivumilie? Kwa nini nisikae sehemu moja ili niweze kutoboa kama jinsi wanatoboa watu wengine? Kwa nini tusikae kwa kutegemea Yesu kwa sababu kila wakati na majira yake? Kwa nini tufanye vitu vya haraka haraka? Mara nyingi mimi nachukua mfano kwangu, kwa sababu nikiongea watu wengine baada wananitafuta kwa inbox, sikufurahi jinsi umechukua mfano kwangu, na ni kweli. Mimi kipindi nilipopata neema ya wokovu, nilikuwa na maisha yangu yote nimekaa kama miezi 4, maisha yangu yote nilikuwa nahubiria mawe milimani. Nilikuwa nikienda milimani ndo naanza kuhubiria mawe na miti. Ndio ilikuwa mimi. Baada ya miezi 4 kama sijadanganyika hivi. Yaani kila siku asubuhi napotoka kwenye masali napanda mlimani. Kule mlimani naandaa somo kule kule mlimani, naanza kufundisha kule kule miti, kwa sababu nilijikubali kama mimi ni nani. Lakini leo sio hivyo. Ukiokoka leo na unakimbilia kwenda kusoma teolojia, ukishatoka teolojia unakuja kuvamia kuanza kuhubiri kanisani. Pupuruma, vitu vya haraka haraka, vitu mashoti kati. Nenda milimani kuhubiria miti, atakusikia. Yale miti na mawe yatakusikia na yale majani. Yahubiria, ubobea kule, ukishajua hapa nikienda kutoa neno langu siku moja kule tu na watu watakuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anapenda mtu ambaye anachukua hatua. Mungu anapenda yule mtu ambaye anachukua maamuzi. Hatua. Jikubali yale ambayo uko nayo ili kesho Mungu akutengenezee mazingira. Ona jinsi Musa alijikubali hali yake. Mungu alimletea mtu Haruni kwamba utaenda na ndugu yako Haruni atakusemezea maneno haya, ila wewe utakuwa kama vile Mungu wake yeye Haruni, kwa sababu alijikubali hali yake. Daudi alikuwa na vita wa ndugu zake, lakini alijikubali hali yake mwenyewe. Yoshua mwenyewe alikuwa na mateso ya ndugu zake, lakini alijikubali yeye mwenyewe kama yeye ni nani. Kwa hiyo maisha unatakiwa ujikubali ili Mungu akutumikishe. Jikubali tu, usiende vitu haraka haraka. Jikubali jinsi ulivyo. Usipendelee vitu vya shortcut. Kubali jinsi ulivyo, Mungu hatakuacha ever never ninavyokuambia. Nakuhakikishia, nakuambia ukweli hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi kukuacha. Hivi nakuambia ukweli na amina, Mungu hawezi kukuacha. Tusome kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 3 na mstari wa 11.
Ile kitabu cha Mhubiri 3 na mstari wa 11.
Ndio.
Ninasoma ni kwa uwezo wa jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Ndio.
Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao.
Ndio.
Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anaifanya tangu mwanzo hata mwisho. Amen.
Amen. Maisha unatakiwa ukubali hatua unayopitia, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kafanikisha maisha ya kiroho na maisha ya kimwili bila kupita katika changamoto. Lazima uyapitie hizi changamoto, hizi miba ambayo unayapitia, lazima tu Mungu atakuwezesha tu. Lakini tunapendelea tu mambo yaende haraka haraka. Hata sisi wenyewe tumefungua ministry hapa, tuna mwaka hivi na mwaka na mwezi tunafungua ministry katika mji wetu wa Marekani hapa. Tunafanya kadiri Mungu anavyotaka yeye, sifanye jinsi anavyotaka mimi. Tunafanya kadiri Mungu anavyotaka yeye. Yeye ndo ataleta watu na yeye ndo ataniongoza katika kazi yake. Sifanye vitu kwa sababu ya santima fulani kageza watu wengi, sio mapimishano, sipimishana mwanadamu, sipo kwenye ligi fulani. Nitafanya kama jinsi anavyotaka yeye aliyonipa kibali cha kufanya kazi yake. Kwa hiyo naona natakiwa ujikubali hapo unapoingia kanisani, Ujikubali jinsi ulivyo, ufanye kazi ya Mungu jinsi ulivyo, na Mungu hatakuacha. Mungu atakufanyizia tu njia. Yesu ndo ana njia. Yesu ndo anatoa kibali. Yesu ndo anatengeneza njia pasipokuwa na njia, njia inapatikana. Jikubali katika maisha. Usifanye jambo kwa sababu fulani anafanyaga na ufanye, utaumia. Ukitaka milango ya mbingu ikufungulie, ujikubali. Ukitaka milango ya mbinguni ikufungulie, uone mambo makubwa ya Mungu, ujikubali. Ukishajikubali, milango ya mbinguni itakufungulia. Jikubali tu. Ujikubali, usijikane, usione kama Mungu ameenda likizo kwa ajili ya maisha yako. Hapana. Jikubali jinsi ulivyo na Mungu hatakuacha. Mimi nakwambia ukweli na uhakikishia. Jikubali jinsi ulivyo, Mungu atakuwezesha na utakuwa kiumbe kipya, na Mungu atafanya tu 100% ninavyokuambia. Jikubali yale ambayo uko nayo. Usikate tamaa. Usivunjike moyo. Milango, ukifungua milango yako na ukikubali kila wakati na majira yake, Mungu hawezi kukuacha na Mungu hatakuacha. Tusome kitabu cha Ayubu 31 mstari wa 32. Ayubu. Fungua milango yako.
Ayubu
Ya. Ayubu 31 na mstari wa 32. Na mwingine andaye Methali 8 na 34 hadi 35. Methali.
Ayubu 31 32.
Ya. Ndio.
Nitasoma ni kwa uwezo wa jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Ni Ayubu 31.
Ndio.
Okay. 31.
Hallelujah.
31, 31, 32 nasoma ni kwa uwezo wa jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Kama watu wa imani mwangu hawakunena, nani awezaye kumpata mtu asiyeshibishwa na yeye kwa nyama?
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Ukifungua mlango wako, Mungu atakuheshimisha tu, na Mungu atakupigania, na Mungu atakuokoa, na atakufanya wewe kuwa kichwa katika mataifa, na Mungu atafanya wewe kuwa mtu mwenye hodari ndani ya watesa wanaokusumbua. Soma Methali. Soma Methali 8 na mstari wa 34.
Methali 8.
Ya, 34 hadi 35.
Methali 8 34 hadi 35 inasema hivi.
Ndio.
Anaheri mtu yule anayesikilizaye akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. 35 nasema hivi na kutubariki, maana yeye anionaye mimi haona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Amen.
Amen. Rudilia vizuri. Naona hapo ndo nataka tuko kwenye feedback sasa. Tuko kwenye conclusion hapa. Rudilia somo vizuri, watu wakusikilize vizuri. Urudilie vizuri taratibu.
34 nasema hivi.
Ndio.
Anaheri mtu yule anisikilizaye akisubiri siku zote malangoni pangu,
Ndio.
akingoja penye vizingiti vya milango yangu.
Ndio. Ndio.
35 nasema hivi.
Ndio.
Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Amen.
Amen. Tuko wapi wa Kristo? Kwani tunapenda vitu vya haraka haraka? Kaa. Mungu mwenyewe akuwezeshe. Kaa mlangoni kwake tu. Kama ni shemashe, pambana ushemashe tu. Kama ni konditere katika, wewe pambana hapo hapo tu. Wewe ng'ang'ana hapo hapo tu. Essentiel ufungua mlango wako, Yesu awe na kutembeza katika njia yake. Kwa sababu ule mlango ukiufungua katika njia mzuri, kwa kutegemea Yesu kuwa Bwana katika maisha yako, mambo yatabadilika, yatakunyoshea mpaka utashangaa. Na watu watakuona labda wewe umejiunga na kikundi cha Freemason ambao ulimwengu umesharibika. Kila wanaofanya miujiza ni wa Freemason. Kwa hiyo ninavyokuambia, ukiweka Yesu malangoni kwako, Sehemu ya kusema hapo, wewe ndo tegemeo langu, wewe ndo na njia, wewe ndo na kila kitu. My dear, na kuhakikishia leo maisha yako yatakuwa mazuri mno, kwa sababu unatembea katika majira, unatembea katika hali, unatembea kwa sababu unaelewa kwamba wewe sio mtu mmoja ambaye anashughulikiwa katika mbingu hii. Watu wapo katika mamilioni ya watu ambapo watu wanashughulikiwa mahitaji yao mapate majibu. Kwa hiyo unalazimika na usubiri wakati wao kikiwadia. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukizuia. Mimi nakwambia my dear, na kuhakikishia, ukisubiria mlangoni kwa Yesu Kristo kwamba mimi kwa Yesu hapa nitatoboa, utatoboa tu. Kubali kuendesha baiskeli kwenda kutangaza Injili. Kubali kutembea na yebo yebo ambaye imeshachanika, uhakika utavaa sandali ya mzuri. Kubali kutembea kwa miguu kwa kutangaza Injili mlangoni pa Yesu Kristo. Lazima hiyo Injili ambayo unatangaza katika kina kweli, Mungu hawezi kukuacha hivi. Nakwambia na kuhakikishia leo, andike tarehe za leo. Ukiomba Mungu katika haki na ukweli, mimi nakwambia Mungu hawezi kukuacha. Hata leo niwape password ya jinsi mkitaka kupata maisha mazuri kwa muda ambao unaotaka Mungu katika njia ya maombi. Hata nikuelekeze leo. Leo nitapasua kidogo ya password ili iweze kukusaidia. Kitu cha kwanza, siku inakuwaga na aina nne ama majira aina tatu. Unaweka manne ama majira aina tatu. Majira ya kwanza, ukitafuta Mungu katika haki na ukweli, cha kwanza weka appointment na Mungu. Umwambie Mungu, saa fulani nitaongea na wewe, nitawasiliana na wewe saa fulani nitaongea na wewe. Mungu atakusikiliza na atakuelewa na ataweka muhuri. Mtoto wangu hapa Red Pen ameniambia kwamba atakuwa na mazungumzo na mimi muda wa saa kadhaa. Na ukishamwambia Mungu ule muda ule usiuache uupite hivi hivi. Uombe hata dakika 5, hata kama ulikuwa ushaingia katika shughuli zingine, ingia hata muda wa dakika 5, ule muda ambao umwambia Mungu nilipata emergency, lakini hizi dakika 5 hata niseme hitaji langu, Mungu atakusikiliza. Hilo ni pointi ya kwanza hiyo. Pointi ya pili ni maombi ya usiku. Usiku unakuwaga aina tatu ya usiku, maombi ya usiku. Kuna maombi ya kawaida. Kuna aina mbili ya maombi ya kawaida. Kuna aina mbili ya maombi ya kawaida. Maombi ya kawaida inakuwa inaanza saa 1 hadi saa 4. Hivyo tayari wewe ni mtu ambaye unaomba maombi ya kawaida na utakuwa mtumishi wa kawaida. Na pasha password bila mashaka, kwa sababu tusaidiane. Maombi ya mateso ambayo yanafunguaga mbingu kwa haraka, navyokuambia ni maombi ambayo inaanza saa 5 usiku, ule muda ambao unanyima usingizi, saa 5 usiku mpaka saa 8. Mungu hapo muda ambao unajitesa sacrifice, yani unajiua kuanzia saa 5 hadi saa 8. Maombi aina ya pili katika usiku. Na aina ya tatu ni kuanzia saa 9 hadi saa 11. Hayo ni maombi ya watu ambao ni wa kawaida na utumishi wao utabaki ukawaida. Na aina nyingine ya maombi ya kukosa mbingu, kukosa amani ni mkesha, kuanzia saa 1 ama saa 2 usiku mpaka asubuhi, unaongea na Mungu wako. Na aina ya mwisho ni mafungo. Na haya mafungo yapo katika aina mbalimbali. Na haya mafungo yapo katika aina mbalimbali. Inapaswa wewe uchukue hatua katika vipengele hivi ambavyo ninavyokuambia hapa. Kipengele cha mafungo, unatakiwa uwe be careful sana kwa kuwasiliana na Mungu. Katika kipindi hicho unaweza kuwa unamwambia mke wako utakuwa unalala chini kwenye udongo, Muda wa wiki 2, kama ni wiki 2, kama wiki moja, unalala kwenye udongo, unatafuta uso wa Mungu. Napoambia mke wangu mimi kila siku sitakaa kitandani, nitakuwa nalala hapo ofisini kwangu. Haya yote ni mafungo. Mafungo yako aina nyingi tu ya mafungo. Kwa hiyo nitaishia kwanza hizo password kidogo ambayo nachokuambia leo hapo, ili uchukue hatua.